Nadhani ni jambo gani linatakiwa kuanza kati ya wazo la biashara na mtaji wa biashara? Nini kinatakiwa kuwa cha kwanza na cha kuzingatiwa zaidi kabla ya kingine kufata? Kitu cha kwanza kinachotakiwa kuanza au kutangulia ni kuwa na wazo la biashara, kwa sababu wazo la biashara ndo linakupa malengo ambayo unatakiwa kuyafikia katika kufanikisha kile ambacho unataka kukifanikisha. Bila shaka najua unataka kufanikiwa katika maisha, hiyo ndio target ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, cha kwanza unatakiwa kutengeneza wazo zuri la biashara, wazo zuri la kazi, ili pesa inapokuja inafika moja kwa moja kwenye mipango juu ya lile wazo ambalo unalo tayari. Wazo ndio linafanya utengeneze mipango ya namna ya kufikia target ambayo umejiwekea. Wazo ndio linakupa mwongozo kwamba unatakiwa upangilie vipi bajeti yako katika kutekeleza biashara au kazi unayotaka kuifanya. Kwa hiyo wazo ndio linatangulia kabla ya kuwa na pesa au mtaji. Unatakiwa kuwa na wazo la biashara ili unapopata pesa inakuja moja kwa moja kwenye mipango kutokana na wazo ambalo unalo. Ukisema utafute kwanza mtaji, baadaye ndo utafute biashara ya kufanya, unaweza kujikuta pesa yako imechukuliwa katika mipango ambayo haikuwa sahihi, mipango ambayo haujaiwekea mikakati mizuri ya kuifanikisha, kitu ambacho kinaweza kikakufanya upoteze pesa yako. Na watu wengi wamekuwa wakipoteza sana mitaji na pesa wanazozipata kutokana na kuiga mpango wowote unaotokea mbele yake baada ya kuwa na pesa. Yaani mtu anasubiria kwanza apate pesa ndo afikirie kitu gani cha kufanya. Ukifanya hivyo unaweza kujikuta pesa yako imechukuliwa na mawazo hata ambayo ulikuwa hujapangilia vizuri tangia mwanzo. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza au kutafuta wazo zuri la biashara ili unapopata pesa au mtaji unaingia moja kwa moja kwenye mipango ulioipangilia juu ya lile wazo lako la biashara. Wazo ndio linakupa mipango na mikakati ya kulifanikisha jambo lako. Usipozingatia kuwa na wazo zuri la biashara, unaweza ukajikuta umeingia kwenye wazo lolote la biashara kwa kushawishiwa na marafiki, ndugu, au wewe mwenyewe tu kwa fikra zako, kutokana na uelewa mdogo unajikuta umeingia kwenye wazo lolote la biashara, na mwisho wa siku kuna asilimia ndogo sana za kufanikiwa katika jambo hilo. Usipokuwa na mipango mizuri ambayo umeifanyia utafiti wa kutosha, sio rahisi kufanikiwa katika jambo hilo. Ili ufanikiwe katika jambo lolote, unatakiwa kupangilia na kufanya utafiti kabla ya kufanya kazi unataka kuifanya, kabla ya kufanya biashara unataka kuifanya.